Mtazamaji, natumai umekuwa na siku njema. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za KTN leo, ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2022 ni siku ya Jumanne. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Kwanza kabisa tupate taarifa ambazo tumezipa kipaumbele jioni hii. Watahiniwa pamoja na shule zilizoandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa KCPE mwaka 2021 waendelea kusherehekea siku moja tu baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo.
Nasikia jina yangu nimetajwa ni Mungu tu kwa sababu mimi niko na disability.
Tutakujuza kuhusu mvulana mmoja kutoka Nakuru aliyeibuka miongoni mwa watahiniwa 10 bora wenye ulemavu. Pacha wawili washangaza kwa kuzoa alama sawa kwenye mtihani wa KCPE.
There is more to Azimio than BBI. Let us not reduce Azimio to one issue.
Na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua alegeza msimamo wake wa awali kuhusu BBI siku mbili kabla ya mahakama ya juu kutoa uamuzi kuhusiana na rufaa ya mchakato huo. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Matokeo ya mitihani ya kitaifa kila mara inapotangazwa, shule za kibinafsi huibuka kidedea. Mwaka huu matokeo hayajakuwa tofauti, japo kunazo shule za umma ambazo zimetia fora. Miundo msingi katika shule nyingi za umma si ya kuridhisha ikilinganishwa na zile za kibinafsi. Alan Ochanda amezuru baadhi ya shule za umma zilizong'aa kwenye matokeo ya KCPE mwaka 2021 na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shangwe, vifijo na nderemo vikihanikiza mandhari hapa katika shule ya msingi ya Kathigiri katika kaunti ya Meru baada ya kuandikisha matokeo bora kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE. Shule hii ya umma iliyokuwa na watahiniwa 107 ilipata alama ya wastani ya 393.
53 of them managed a mean of managed 400 and above. 103 of them managed 350 marks and above. It's only 4 who did not make it to 350, and we really thank God for these results.
The most important thing was teamwork, teamwork between the pupils and the teachers. And I really thank my teachers because they saw to it, they worked around the clock to see that we achieved nothing but the best.
Katika kaunti ya Nakuru, shule ya msingi ya Moi Primary imejikita kwenye ramani ya kitaifa baada ya mmoja wa watahiniwa wake aliyezoa alama 424 kuwa nambari 15 kitaifa, huku wengine 17 wakipata zaidi ya alama 400, alama ya wastani ikiwa 335.89.
I feel even this year with a candidate who is number 15 in the country and no private school apart from Gilgil Hills is ahead of us, and we have so many giant private schools in this town, we feel we are placed somewhere. So I would advise parents to love public schools and appreciate them so much.
Shule za umma magharibi mwa taifa pia bado zikinguruma. Charity Buyanzi, jina lake likiwa na maana ya furaha katika lugha ya Kiluhya, basi ameleta furaha si tu kwenye shule ya msingi ya Misikhu ila pia kwa wazazi wake. Charity alizoa alama 426.
I was number 3. I did not believe it. I was so excited. I was so happy. I ran around. I could not believe it, but I thank God because it was through God's grace and everyone. I did not make it because I was alone, but so many people helped me.
Kulingana na wadadisi, wengi wa wazazi wamekuwa wakikimbilia shule za kibinafsi kutokana na dhana kuwa miundo msingi yao ni ya kushabikiwa ikilinganishwa na ile ya shule za umma. Matokeo haya hata hivyo huenda yageuze mtazamo huo. Alan Ochanda, KTN News.
Hongera sana kwa ushindi huo. Na huku sherehe za kufurahia matokeo ya